Nam, tumerudi mara baada ya mapumziko tu mafupi, lakini hapa sasa tunaungana na AbuuYusuf ambaye yeye ametuletea taarifa za mitandaoni, na bila kuchelewa tunamkaribisha hapa AbuuYusuf ili aweze kutuletea kile ambacho ametuandalia huko, lakini pia hata kile ambacho amekichukua kule Arusha. Bila shaka alikuwa Arusha. Abu, habari?
Tunaanza Arusha kabisa.
Tunaanza Arusha. Sawa.
Sawa, tuanze kuangazia yale ambayo yamechomoza mitandaoni na kubwa zaidi ni ule usiku wa vitasa. Na hapa tutaanza kuangazia yale ambayo yamechomoza na tutaangalia wale mabondia ambao baadhi yao walikuwepo katika usiku huo wa vitasa. Tuanze na Iddypialali kupitia ukurasa wake wa Instagram unaofahamika kama Official Pialali. Yeye alikuwa na ujumbe mzito ambao akiwashukuru mashabiki, lakini akiwashukuru pia waandaaji wa pambano hilo, lakini mwisho anatuambia kwamba yuko tayari kwa kumaliza ubishi.
Eh?
Kwa hiyo yuko tayari kwa rematch.
Yuko tayari? Ngoma irudiwe.
Ngoma irudiwe. Na amewatakia kila la heri mashabiki ambao wamesafiri kuungana naye kule Arusha wakienda kushangilia hususan Manzese, Kiwangwa pamoja na Bagamoyo ambao walijitokeza kwenda kumpa support.
Walijitokeza.
Huyo ni Iddypialali kupitia ukurasa wake wa Instagram unafahamika kama Official Pialali. Tuangazie mwingine ambaye amechomoza. Huyu ni Mfaume Mfaume ambaye alikuwa ni mpinzani wa Iddypialali katika usiku huu wa vitasa, naye alikuwa na jambo akishukuru mashabiki, lakini pia ameshukuru waandaaji na hasa familia yake pia ya timu Mfaume. Amesema kwamba yuko tayari kwa wakati mwingine kutoa burudani hiyo, ama kunaambia kwamba wakati mwingine mashabiki watafurahi kweli kweli. Akimaliza kwamba jabu inauma, right inatoa damu. Huo ndo msemo wake huo.
Jabu inauma, right inatoa damu. Na lakini miongoni mwa mashabiki ambao wamekosa uhondo kidogo ni wale wa Arusha.
Yaani unapigwa jabu inauma, alafu muda huo
Main card sekunde 20.
hatari. Ndio matokeo ya mchezo wenyewe ulivyo.
Yeah.
Nilikuwa msikiza Aidan akielezea kwamba zile stance wanazotumia wale jamaa, ajali kama zile ni kawaida, sababu mmoja anatumia orthodox, mwingine anatumia southpaw.
Tofauti
Kwa kukutana mkagongana usoni mara nyingi huwa ni kawaida kwa watu ambao wanakutana namna ile kwenye stance tofauti.
ile inakuwa ni nani sana kwenye staili zile.
Sawa, tuendelee, tuangalie Karim Mandonga mwenyewe kwa anasemaje. Mandonga kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshukuru timu yake, lakini pia ameshukuru kwa kiasi kikubwa mashabiki wake, na yuko tayari pia naye kwa safari hii tena, safari ijayo, si ngumi itaitwaje?
Kurudiana.
Ngumi si itaitwaje inayokuja baada ya Pelusu Pelusu na Ndoige, si itakuwaje hii nyingine?
Ngumi inayokuja.
Huyu ni Karim Mandonga kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Hii ilikuwa na pelesu pelesu.
Hii ilipita Pelusu Pelusu. Na Pelusu Pelusu wenyewe alikuwa anaongea na mtangazaji Gilbert Johannes, anasema kwamba Gilbert amuuliza, mbona ukipigana ukimwangusha jamaa unarudi unakaa hivi? Maana yake nini? Anakuambia hiyo ndio Pelusu Pelusu wenyewe hiyo.
Ndio pelesu.
Huyo ni Mandonga kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Naye alikuwa na jambo mara baada ya ule usiku wa vitasa uliofanyika huko Arusha katika ukumbi wa AICC. Tuangalie nyingine ambayo imechomoza, na hapa tunageukia upande wa soka. Tuanze na Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ambaye anasema kwamba tarehe 30 itakuwa ni siku ya kuweka rekodi nyingine ambapo Simba atakuwa anacheza dhidi ya Prisons ama Tanzania Prisons, na rekodi yenyewe ambayo wanataka kuiweka ni kuvunja rekodi ya mapato ambapo watu wanatakiwa wajae katika mchezo huo ukiwa hauhusishi dabi yoyote.
Hakika.
Ndo wanataka wafunge mwaka kwa staili hiyo.
Kwa staili hiyo.
Huyu ni Ahmed Ali kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ama klabu ya Simba unazosema. Privadinho ambaye ni miongoni mwa vijana wale ambao wanahusika na masuala mazima ya mitandao katika klabu ya Young Africans, na hapa anasema jezi nyeusi inapendeza kwelikweli. Unajua kuna uchokozi unaendelea huko mitandaoni ambao unahusisha jezi ya njano inapendeza kwelikweli, na hii akimlenga Miquissone bila shaka
Lee Miquissone amevaa rangi ya
Amevaa jezi yake namba 11.
Njano, anasema njano inapendeza.
njano.
Unajua kuna uchokozi unaendelea. Ukimwangalia kaimu afisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe, naye kila picha anayoipiga location ni Zanzibar, si nakuwa na maanisha Mapinduzi.
Si Mapinduzi.
Ndio mapema hivyo.
Mapinduzi kesho. Inaanza kesho kutwa Mapinduzi.
Mapinduzi Cup inaanza Abu.
Mapinduzi Cup.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ametangulia mapema.
location Zanzibar, Zanzibar kila wakati, mara Forodhani sijui nini. Wala shida.
Na huku upande mwingine ndio Miquissone. Kwa hiyo pale tunamtambua Miquissone peke yake ndio amevaa jezi ya njano.
Huku nako Miquissone anapendeza kwenye jezi ya njano. Jezi ya njano.
Amependeza. Kwa ni uchokozi chokozi ambao unaendelea mitandaoni. Azam FC kupitia ukurasa wao wa Instagram wanatuambia kwamba Jumamosi hii nao wanakuwa na jambo. Na jambo lao linahusisha mchezo unaofuata ambao utakuwa dhidi ya Mbeya City, utachezwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi majira ya saa 1 usiku. Bonge moja la mechi. Mimi wakikutana Mbeya City na Azam FC huwa nakumbuka ile 3-3 siku zote. Yaani huwa hainitoki ile game.
Ile 2000 na ilikuwa 2010 na
13, 13, 14 ile.
Msimu ule wa 13-14.
Msimu wa 13 14 ambao Azam ni
13 14. Ilikuwa 3-3.
Yani yeah, alikuwa Azam ndo bingwa msimu huo.
bingwa eh? Yeah.
Ile si ndio ambayo imewazalisha kina Deus Kaseke, akina
Usikose Peter Mwalyanzi, Mwigane
Yani ile game huwa initoki kichwani.
nani huyu Pononga, huyu Ken Ali Mwambungu.
Yeya, Pononga, Ticha yule mwingine yeye kina Kenny Ali. Mbeya City ilikuwa hatari wewe. Mbeya City? Ah, lazima uonyeshe ulipoficha.
Unajua ile mechi ndio mechi ambayo
Ndio kama ile mechi ya juzi ya Simba na nani, wakati Simba anafunga goli la pili na KMC. Kabumbe akasema jamani mtamuua goalkeeper.
Kipa mtamuua huyo.
ile mechi ndio ilikuwa ina full house Chamazi na haihusishi dabi.
Yes.
Kama unakumbuka.
Ile mechi
Ile mechi uwanja ulijaa wa Chamazi.
watu walitoka Mbeya kuja kushuhudia.
Tayari Wanyakyusa wametoka huko, wametoka kusafiri mbali sana kuja kushuhudia mbunge pale Chamazini pale. Pigwa mpira moja mwingi sana.
Hatari sana. Tugeukie kwingine na Fabrizio Romano kupitia ukurasa wake wa Twitter alikuwa na story kuhusiana na Daley Blind. Unakumbuka Daley Blind bana amevunjiwa mkataba wake na klabu ya Ajax, na nilikuwa nasoma taarifa rasmi katika ukurasa wa Ajax wakimnukuu CEO wa Ajax ambaye ni mchezaji wa zamani wa Manchester United Van der Sar akisema kwamba wamefikia uamuzi wa kuvunja mkataba wake.
Vanessa.
Hawajaeleza sababu ni zipi, lakini Royal Antwerp ya kule Ubelgiji inamuinda na pengine watamchukua bila shaka. Daley Blind ametoka kombe la dunia akiwa na Uholanzi na anaenda kuvunjiwa mkataba na klabu yake ya Ajax. Jambo gani limetokea? Bila shaka tutafahamu hapo baadaye. BR Football kupitia ukurasa wao wa Twitter pia nao na taarifa ambayo inahusu Qatar. Unajua kuondoka Qatar huko mpaka huu mwezi uishe. Chuo kikuu cha Qatar kitatumia chumba maalum alichokuwa Lionel Messi ambacho alikuwa anakitumia kama makumbusho madogo.
Rodi bora fly.
Ah, sasa hamna, nimefurahia tu.
Kama makumbusho madogo. Kwa hiyo kitakuwa na kijisehemu cha hicho chumba ambacho walikuwa wanatumia Messi. Kumbuka Argentina walifikia chuo kikuu cha Qatar ambacho kipo mjini Doha kama kambi yao pale.
Chakata.
Kama kambi ya
Kwa hiyo wameweka kambi ama camp wakijiwinda na michuano hiyo na vitu kama hivyo. Sasa kile chumba ambacho walikuwa wanatumia Messi peke yake kitatumika kama makumbusho. Kwa hiyo hakitotumika.
Kama makumbusho.
Bweni.
Kwa hiyo yani
Si wamefikia chuo bwenini.
Kwa hiyo sasa
mtu analipia.
Kulikuwa na vyumba, kwa mabweni hamna, ni vyumba.
Kwa hiyo mtu atakuwa analipia, anaenda kuangalia
bado kukiangalia tu.
Chumba
Sasa huwezi jua labda
alipolala Messi.
ambacho Messi
Messi aliacha jezi mule, aliacha nini, lolote ambalo alikuwa
Haya bwana, sawa.
mchezaji.
ameliacha.
Sawa.
ESPN kupitia ukurasa wao wa Twitter pia nao walikuwa na taarifa kuhusiana na mmiliki mpya wa klabu ya Bournemouth. Miongoni mwa wamiliki huu ni mwigizaji Michael Bakari Jordan. Huyu jamaa utashangaa anaitwa Bakari, ni Michael B Jordan, Michael Bakari Jordan.
Michael Bakari.
Bakari, babake ana asili ya huku East Africa, bila shaka ni Tanzania kabisa. Michael Bakari Jordan ni mmoja kati ya wamiliki wa klabu ya Bournemouth akishuhudia wakifungwa mabao 2-0 dhidi ya Chelsea. Huyu jamaa ameingia miongoni, ni mwigizaji, ameingia katika umiliki mara baada ya Bournemouth kutangaza mmiliki mpya ambaye ni anaitwa Bill Foley ambaye aliweka dola zaidi ya milioni 150, sawa na paundi kama milioni 120 hivi.
Dola milioni 150.
Kwa jamaa ameweka mzigo ule, miongoni mwa wawekezaji katika huo mzigo ni Michael B. Jordan ambaye ni mwigizaji mkubwa kabisa kutoka Hollywood. Wale ambao wanaangalia filamu bila shaka hiyo sura sio ngeni kabisa kwao. Tumalize na hii ya Liga, na bila shaka tupo katika uga wa Liga hapa katika dawati hili la viwanjani, na Liga wanatukumbusha kwamba tunaanza kuzihesabu leo, lakini tano bora ni kama hivyo zilivyosimama. Paris Saint-Germain wakiongoza wakiwa na alama zao 41, wakifuatiwa na Lens kwa mbali kabisa alama 36, Rennes wakiwa na alama 31 na Marseille wakiwa na alama 30 katika nafasi ya 4, na nafasi ya tano inamalizwa na Lorient wakiwa na alama zao 28. Tunaanza hivyo leo kuzihesabu.
Ndio
Narejea bana.
Na mimi ndo nilikuwa namaliza hapo.
Angel na lolote kwa Abu?
Sijaona habari ya Manchester.
Manchester.
Hey.
Manchester.
Sijaona nani yake Abu.
Manchester.
Ushindi lazima ule.
Manchester, hey.
Manchester. Jamani, watu wana timu zao.
Sawa. Yaani unajua
Sijaona. Si mtandaoni.
walikuwa wanakusubiri tu.
Una screenshot hata matokeo yale unaleta tu.
Unajua
Jamani, watu wana timu zao. Utaziona kwenye zilizobamba zipo au hazipo huko za
wanatusomea habari za mitandaoni.
Itakuwepo.
Manchester.
Kuna utofauti sambamba na huko mtandaoni.
Basi tu nikwambie utofauti uliopo, anazungumza sana Marcus Rashford mitandaoni kwamba pengine
Mbunge. Eh.
amebadilika kwa kiasi kikubwa chini ya Erik ten Hag. Yaani amebadilika kwa kiasi kikubwa, sio kidogo tu.
Na kaambiwa wafunge mabao 20.
Na anaamini kwamba anaweza akafanya hivyo. Mimi nafunga hivyo ulamaa kabla hujanifukuza. Naitwa AbuuYusuf, mitandao yetu ya kijamii inafahamika kama Azam TV Sports.
Sawa.
Ukiwa kule Instagram andika hivyo, ama Facebook andika Azam TV Sports, na Twitter andika Azam TV TZ. Mimi ni AbuuYusuf, hivyo hivyo Instagram utanipata AbuuYusuf TZ.
Shukrani sana Abu Yusuf.
Mwingine
Hapana.
sasa hivi.
Utumii mtandao wa kijamii Prodi?
Mimi mtandao wa kijamii eh?
Eh.
Instagram natumika kama Prody Mpambo.
Prodi Mpambo.
Mpaka sahau.
Hiyo Prodi Mpambo ukiandika haipatikani, haipo.
PRODYMPAMBO.
Okay. Sawa bana.
Tulele wachache.
Sawa. Karibu sana AbuuYusuf. Na huyo ni mwenzetu AbuuYusuf ambaye ametuletea taarifa za mitandaoni.